Ule Yesu alikamatwa akatoa mkate usiotiwa chachu, kwa sababu mwili wa Yesu hauna dhambi, ni mtakatifu. Atatoa mwili wake kwa ajili yangu na kwa ajili yako, na kwa kupigwa kwake Yesu ametufanya wengi kuwa wenye haki. Alipokamata mkate akasema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu ninyi wote. Akaumega na kusema, mkule ninyi wote. Bwana Yesu, asante. Mwili wako umepigwa, umevunjika. Usiyejua dhambi, Baba Mungu alikufanya kuwa dhambi, kuwa laana, kuwa masikini, kuwa magonjwa, kuwa tabu na kukataliwa, na hukumu ilikuangukia. Kumbe ilikuwa kuya kuniramplace, kuya kuniokoa. Na katika mauti yako haukuniua mimi kuniangamiza, ulimharibu yule shetani, yule mchawi, yule mfumu, yale mashera, yale magonjwa. Na ulisema, Yesu, nina chakula ambacho nitawapa, ni mwili wangu. Anayekula mwili wangu ana uzima wa milele, hatakufa. Bwana Yesu tunakutukuza. Bwana Yesu tunakusifu. Bwana Yesu tunasema asante. Injili yako imetufikia, imetufikia, tumeipokea. Asante kutukaribisha kwa meza yako, na watoto wetu, na watoto wetu, na wana wetu wanaingia, wa baba wa mama wanaingia, wenye mioyo ya kutetemeka mbele zako Yesu, mioyo.